And we thank God for what He's doing in this ministry. And
Nashukuru Mungu kwa asubuhi ya leo na tunamshukuru kwa kile ambacho anafanya mahali hapa.
yesterday I happened to be here
Na nafurahia kuwa hapa.
to also witness the graduation.
Jana nilikuwa hapa, nilifurahia kuwa hapa na nikashuhudia wanafunzi wakifuzu.
And I want to say thank you very much, Bishop Dr. Peter.
Napenda pia kumshukuru kusema asante sana Askofu Peter.
I'm very grateful for accepting me and also opening the doors of your church
Nashukuru sana kwa kunikubali na pia kwa kufungua milango ya kanisa lako
for me to share fellowship and also to minister the word.
na pia kushiriki neno la Mungu na kuhudumu.
So I thank you very much.
Kwa hivyo asante sana.
And also I want to thank you, the leaders of this church.
Na pia kwa viongozi wa kanisa hili.
And I want to also thank Bishop Bio, wherever he is, because he is the one who introduced me to Bishop.
Na pia namshukuru Askofu Opio kwa sababu ya kujulisha kwa askofu.
So we are very grateful, and
Na nashukuru sana.
I thank God for this privilege.
Nashukuru kwa fursa hii.
I don't take it for granted.
Siichukulii kuwa jambo la kawaida.
Please, let me be seated in heaven places.
Basi tunaweza kukaa katika viketi vyetu.
Hallelujah.
Amen.
If you have your Bible,
Kama uko na Biblia yako,
let's take our Bibles to 1 Kings chapter 3.
twende katika Wafalme wa Kwanza sura ya 3.
Okay. 1 Kings chapter 3, 3 to 15.
Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 15.
And I want to speak on the subject, how to touch God.
Na kichwa cha ujumbe wangu ni jinsi ya kumgusa Mungu.
How to touch God.
Jinsi ya kumgusa Mungu.
And I'm going to talk about 5 things.
Na nataka kuzungumzia vipengele vitano.
And if there are more ways to touch God.
Na naamini kwamba ziko namna nyingi ama njia nyingi za kumgusa Mungu.
But today I'm going to touch on 5,
Lakini kwa leo tutawezeshwa kugusa hizo 5.
how to touch God.
Jinsi ya kumgusa Mungu.
So 1 Kings chapter 3, verse 3 to 15.
Kwa hivyo Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 15.
Then Solomon awoke, and indeed he had a dream. And he came to Jerusalem. No, from verse 3. From verse 3.
Kuanzia mstari wa 3, samahani, kuanzia mstari wa 3.
Let's start from verse 3. Okay. And Solomon loved the Lord and walked in the statutes of his father David, except that he sacrificed and burnt incense at the high places. Let's continue. And now the king went to Gibeon and sacrificed there, for there was and that was the great high place. Solomon offered 1,000 burnt of offering that altar. And at Gibeon, the Lord appeared to Solomon in dream by night, and God said, Ask, what shall I give you? So the number one to touch God is praises and worship.
Kwa hiyo njia nyingine ya kumgusa Mungu ni kupitia kusifa na maabudu.
Praises and worship move God.
Nyimbo za sifa na maabudu huwa inamfanya Mungu kutembea ama kuguswa.
So Solomon,
Kwa hiyo Suleimani,
even though he needed something from God,
ingawaje alikuwa amemtendea Mungu jambo fulani,
he was a young man who had become a king
ni mtu ambaye alikuwa kijana lakini alikuwa amefanyika kuwa mfalme.
and to rule over a great nation.
Sorry.
To rule over a great nation.
Na alikuwa anatawala taifa ambalo ni kubwa.
And he found out that he cannot do it by his own power,
Na akajua kwamba hawezi kuongoza kwa nguvu zake yeye mwenyewe.
but he needed the grace of God.
Na alijua kwamba alihitaji neema ya Mungu.
And the only way he knew that he can touch the heart of God,
Na alijua kwamba njia ile inaweza kumfanya amguse moyo wa Mungu.
for God to come in to help him,
Ili Mungu aje kumsaidia,
was to give God praise and worship.
ilikuwa ni njia ya kwa kupitia kumpatia Mungu sifa na maabudu.
So he went to Gibeon, and there he sacrificed burnt offering unto the Lord.
Na alipofika hapo Gibeoni, alimtolea Mungu dhabihu na sadaka.
Thousands of sheep and thousands of rams.
Alimtolea Mungu dhabihu za wanyama maelfu na maelfu.
And when he sacrificed, that moved God.
Na hiyo dhabihu ilipomgusa Mungu, Mungu akasema, akamwambia Suleimani,
And God said, Solomon, what do you need?
What do you want that I do it for you?
Unahitaji nini? Unataka nini? Na nitakutendea.
You know, if you have a child
Unajua kama uko na mtoto
and your child needs something from you,
na anataka kitu kutoka kwako,
if you come and say, oh, daddy or mommy,
akija kwako asema mama, mababa, nahitaji hiki, au utamuuliza ufanye nacho nini?
I need this, you say, what for? But if your son or your daughter comes, if your son or your daughter come to you
Sorry. Lakini mtoto wako akija kwako ama binti yako aseme baba au mama,
and say, daddy or mommy, and say, sweet mama,
akuja kwambie mama mpendwa, baba, dadi mpendwa, akisema baba yangu, baba yangu katika hali ya ucheshi.
daddy, daddy, for the daddy, daddy. You see, and begin to do that. You begin to look at your daughter, your son, and your child, and begin to say, what is this child doing?
Wakati huu utamuangalia ukiwa makini, utataka kujua anataka nini kwako, na utamuuliza haya basi nini unachotaka?
And when you continue and said, okay. What do you want? So I want this.
Atasema nataka hiki, atasema chukua uende.
Okay, take it and go. That's why you don't ask the question, what do you want it for?
Hiyo ni tofauti na kuulizwa kwamba unataka kufanyia nayo nini.
Because the way that your child started have made your head to be swollen.
Sorry.
Have made your head to be swollen. Your head have become big.
Au wakati kichwa yako imekuwa kubwa ama umefura kichwa,
So you now begin to ask the child, what do you want?
hautamuuliza mtoto wako unataka nini.
But you give your child whatever he asks you.
Utapatia mtoto chochote ambacho amekuuliza.
So Solomon knew how to touch the heart of God.
Kwa hiyo Sulemani alijua jinsi ya kugusa moyo wa Mungu.
Went and sacrificed, sacrifice upon sacrifice.
Alitoa dhabihu juu ya dhabihu juu ya dhabihu, na hiyo ilimgusa Mungu.
And that moved God. And God said, Solomon, what do you want?
Na Mungu akasema, Suleimani, unataka nini?
And Solomon said, I need an understanding heart.
Na Suleimani akasema,
I need understanding heart.
alikuwa na ufahamu moyoni mwake.
Because this is a great nation.
Sorry.
This is a great nation.
Kwa sababu hili ni taifa kuu.
So I need understanding how to rule over your people.
Kwa hiyo sijui jinsi ya kutawala watu wako.
And God said to Solomon,
Na Mungu akamwambia Suleimani,
since you didn't ask for the life of your enemies,
ili ukaweze kuwashinda maadui zako,
you didn't ask for silver and gold, you didn't ask for riches or wealth,
hukuulizia ili uwashinde maadui zako ama dhahabu na shaba na fedha.
but you asked me wisdom.
Umeniuliza akauliza mpatie hekima.
I'm going to give you wisdom.
Akasema nitakupatia hekima, na pia nitakupatia dhahabu na shaba, na nitakufanya kuwa mkuu, na nitakupatia pumziko.
I'm going to give you silver and gold. And I'm going to make you great. And I'll give you rest. You see, that moves God.
Hiyo inamgusa Mungu.
So praises and worship move God.
Kwa hiyo sifa na maabudu inamgusa Mungu.
You see, many a time when we are in impending need,
Wakati mwingine tuko na mahitaji ya sisi wenyewe tunajitegemea, tunaenda mbele za Bwana na tunamlilia,
we go before God and cry unto God. But you see, but the only way we can move God,
lakini njia ambayo tunaweza kumgusa Mungu tunapokuja uweponi mwake ni kupitia sifa na maabudu.
when we come into his presence with praises and worship, we will move God.
Inamgusa Mungu.
You see, Jesus was about to even feed the 5,000 men, excluding women and children.
Unaona, Yesu alipokuwa karibu kuwalisha watu 5,000, kama wanawake na watoto hawajahesabiwa,
When he had the 5 loaves and 2 fishes,
alikuwa na mikate 5 na samaki 2.
the Bible says he gave thanks.
Biblia inasema alipeana shukurani, alitoa shukurani.
He gave thanks. Because he know by giving thanks, that's going to move his father
Alijua kwa kupeana shukurani hiyo itamgusa baba yake kutenda muujiza.
to do the miracle. At the same way, when he went to the tomb of Lazarus,
Alipoenda kaburini mwa Lazaro alipeana shukurani.
he gave thanks. I said, Father, I thank you that you always hear me.
Alisema, Baba, ninakushukuru ya kwamba siku zote wanisikiliza, na kushukuru siku zote wanisikiliza,
He said, I thank you. You always hear me. For these people to know that you have sent me.
ya kwamba ili hawa watu wajue kuwa ulinituma.
Then he gave a command and said, Lazarus, come forth.
Na akapeana amri akasema, Lazarus, toka nje.
So the Bible tells in Philippians chapter 4,
Biblia inasema Wafilipi sura 4
from verse 4.
kuanzia mstari wa 4
But verse 6 says,
na hadi mstari wa 6 unasema,
it said, be careful for nothing.
usijisumbue kwa neno lolote.
Philippians chapter 4,
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6
verse 6. It said, be anxious for nothing.
inasema msijisumbue kwa neno lolote, lakini katika kila jambo kwa kuomba na kupeleka haja
But in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, with thanksgiving, let your request be known unto God.
pamoja na shukrani, pamoja na shukrani, wacha haja zenu zijulikane kwa Mungu.
It said, with thanksgiving, let your request be be known unto God.
Anasema pamoja na shukrani, Wacha haja za mioyo yenu zijulikane kwa Mungu.
Because that's the effective way, the powerful way to touch the heart of God and to move God into your situation.
Hiyo ni njia inayo uwezo, hiyo ni njia iko na nguvu ya kumgusa Mungu na kumfanya Mungu afanye jambo. Sorry.
Into your situation.
Katika hali yako
So you must be a man and a woman of praise.
unaweza kuwa yule mtu ama yule mwanamke wa sifa.
Hallelujah.
Amen.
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 Because praises move God.
Kwa sababu sifa huwa zinamgusa Mungu.
Why is it that God said, David
Kile ambacho Mungu anasema, kile ambacho Daudi anasema ya kwamba Mungu anasema Daudi ni mtu ambaye amependeza na moyo wangu, kwa sababu yeye Daudi ni mtu anayemsifu Mungu na anamwabudu.
is a man of my own heart? Because David is a man who praises God and worship God. Amen.
Amen.
That's why I say he's a man after my heart.
Ndio maana alisema ni mtu ambaye moyo wangu umependezwa naye.
Because no matter what situation, David will offer thanksgiving
Katika hali nyingi Daudi katika sehemu nyingi za Zaburi yeye hutoa shukurani na sifa kwa Mungu.
and praise unto God. To move God is by your praises and by your worship.
Kumgusa Mungu ni kupitia sifa zako na kupitia maabudu yako.
In Genesis chapter 8, when Noah came from the ark
Katika Mwanzo sura ya 8, wakati Nuhu alipotoka kwenye ile safina akatoka kwenye nchi kavu, alitoa dhabihu, alitoa dhabihu,
into the dry land, he offered sacrifice. That's his praises unto God.
alitoa dhabihu kama sifa kwa Mungu.
And the Bible says, God smelled a sweet savor.
Na Biblia inasema Mungu alinusa ile sadaka na akasema,
And he said, I will no longer curse the ground for man's sake.
sitawahi kuangamiza dunia na maji tena, kwa sababu alikuwa amelaani ardhi kwa sababu ya mwanadamu, kwa sababu ya Noa alipotoa sifa kupitia dhabihu, Mungu alimwambia mtumishi wake na akasema
Because he cursed the ground for the sake of man. But when Noah offered praises by sacrificing, God smelled a sweet savor. And God said, I said, I cursed the ground for man's sake. But what Noah have done,
kile ambacho Noa amefanya, kile ambacho Noa amefanya,
what Noah have done, I'll reverse it. I'll no longer curse the ground for man's sake.
sitawahi tena laani ardhi kwa ajili ya watu wangu.
Hallelujah.
Amen.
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 Your praises and your worship can move God.
Sifa zako na ibada yako inaweza kumgusa Mungu.
Can move God.
Inaweza kumgusa Mungu.
Can move God.
Inaweza kumgusa Mungu.
Can move God.
Inaweza kumgusa Mungu.
In Acts 16,
Katika Matendo ya Mitume 16,
Peter and Paul and Silas have been put into prison.
Paulo na Sila walipotupwa gerezani,
Chains on their hands, chains on their legs.
walifungwa minyororo mikononi na miguuni
And have been put to condemn prison.
na wakatupwa katika chumba cha ndani cha gereza.
But the Bible says, midnight, at midnight, Paul and Silas prayed.
Biblia inasema katika usiku wa manane, usiku wa manane, Paulo na Sila waliomba.
They didn't end there.
Haikufikia mwisho pale.
Verse 25.
Mstari wa 25,
And said, when they prayed, and
Nabii inasema walipoomba na kisha pia
let's go to 26. Oh no, yeah, 25. And midnight, Paul and Silas praying and singing hymns unto God.
walipoimba na kumwimbia Mungu after baada ya kuomba na pia wakaimba nyimbo za tenzi kwa Mungu.
Because they know that their prayer alone cannot move God. So they went further and began to sing hymns
Walipoimba nyimbo za tenzi,
unto God. They began to sing praises unto God.
baada ya kuimba sifa walimwimbia Mungu tenzi.
And the Bible said, verse 26, as they were singing praises unto God,
Biblia inasema mstari wa 26, walipokuwa wakiimba sifa,
the Bible said the prisoners heard them.
Biblia inasema ya kwamba
The prisoners heard them.
wenye waliwafungwa wengine waliwasikia wakiimba,
And I believe they could have been saying to themselves,
na naamini ya kwamba walikuwa wanajiambia wao wenyewe, hawa watu wako na shida gani?
what is wrong with this man? You have been put to prison.
Tupo gerezani, tumefungwa minyororo, wamefungwa minyororo mkononi na miguuni.
Chains have been put to your hands and legs. Instead of praying for mercy, for it to be released,
Badala waombe kwamba tufunguliwe, wako hapa wanaimba wakimsifu Mungu kwa ajili ya nini?
you are here singing, praising God. For what? Because they heard them.
Waliwasikia,
So by all means, I know they'll be reasoning among themselves, be saying all these things.
walisema haya maneno yote,
But as they were singing, because the Bible said God inhabits the praise of his people.
lakini walipokuwa wanaimba, Biblia inasema kwamba Mungu anadumu katika sifa za watu wake.
So as they were singing, God said, I cannot be here while Paul and Silas are in the prison.
Walipokuwa wakiimba, Mungu alituma, alisema siwezi kukaa hapa. Wakati Paulo na Sila wako gerezani, wacha niingie gerezani.
Let me enter into the prison. Let me go into the prison and see what is happening.
Akaingia gerezani, wacha niingie nione kinachoendelea.
And the Bible says, suddenly, there was great earthquake.
Biblia inasema Ghafla kulikuwa na mtetemeko,
Because the power of God moved into the prison.
kwa sababu nguvu za Mungu ziliingia gerezani.
And the Bible said there was a great earthquake.
Kulikuwa na mtingishiko wa ardhi na misingi ya jela na milango ilikuwa imetingishika, na milango yote ikafunguka, na kila nyororo zilikuwa zimefunguka, zimelegea.
And the foundation of the prison was shaken. And all the doors opened. And every chain was loose. I'm here to tell somebody, if you begin to praise God, you begin to worship God, God will come into your situation.
Niko hapa kuambia mtu, unapoanza kumsifu Mungu, ukianza kumwabudu Mungu, Mungu atakuja kwa hali yako, Mungu atakuja maishani mwako, na kila minyororo ya shetani itavunjika, na kila mlango uliofungwa mbele yako utafunguka.
God will come into your life. And every chain of the enemy will be broken. And every closed door before you will be open. Hallelujah.
Amen.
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 Praises and worship
Sifa na maabudu zinamgusa Mungu.
move God. Number two, prayer.
Jambo la pili, maombi.
Prayer move God.
Maombi humgusa Mungu.
We hear in the Bible,
Tunasikia katika Biblia kuna mtu alikuwa anaitwa Kornelio katika Matendo ya Mitume 10 mstari wa 1 hadi wa 5.
there's a man called Cornelius. In Acts chapter 10, verses 1 to 5. The Bible says, he prayed and he gave alms.
Biblia inasema aliomba, akapeana pia sadaka za kusaidia wahitaji.
Always. He prays and give thanks and give alms always.
Aliomba na akatoa shukurani na akapeana zawadi kwa wale ambao ni wahitaji.
And one day, as it was a normal routine, one day, as on his normal routine,
Sorry. Siku moja alipokuwa akifanya hivyo kama hali yake ya kawaida, alikuwa naomba, alikuwa naomba, alikuwa akiomba.
he was praying. He was praying. He was praying. And the Bible says, an angel of the Lord came to him and said, Cornelius, send some people to go to Joppa.
Na Biblia inasema malaika wa Bwana alimjia akamwambia Kornelio, tuma mtu aende Yopa.
There's a man called Simon
Kuna mtu anaitwa Simioni atakuja kuambie kile ambacho unahitajika kufanya.
who will come and tell you what you need to do. This man is not a believer.
Huyu mtu si muumini.
This man is a Gentile.
Huyu mtu ni mtu wa mataifa.
He's an army commander, but he's a Gentile.
Yeye ni mtu ambaye ni msimamizi wa maskari, lakini alikuwa amempenda Mungu.
But he have heard of God. You know that those days, the Italians
Unajua hizo siku, watu wa Italia walikuwa wanaabudu miungu na walikuwa wanamwabudu Caesar kama mtu mkubwa na mtu ambaye alikuwa na utawala.
worship gods. And they see Caesar as a great man, an emperor. So they serve God.
Kwa hiyo walikuwa wanatumikia miungu, hawamwabudu Mungu.
They don't worship God. But this man found God and started serving God.
Lakini huyo mtu alimtafuta Mungu na akaanza kumtumikia na akaokolewa.
But he's not saved. But his prayers unto God moved God, and God sent an angel
Kama vile sifa zake alipokuwa anaomba kwa Mungu zilimgusa Mungu. Mungu akatuma malaika kwake.
to him. May God send an angel to you.
Mungu atakutumia malaika.
May God visit you by the angel of the Lord.
Mungu akutembelee, malaika wa Bwana, kwa sababu katika uwepo wako sifa zake zako zinamgusa, na atatuma malaika kwako, atakwambia kile ambacho unastahili kufanya.
Because his prayers move an angel of God and say, send for Joppa. They will tell you what you need to know. James chapter 5, verses 16 to 18. And I wish if you have the Amplified, give me the Amplified version. James chapter 5, verse 16 to 18.
Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 15.
Bible says, confess your trespasses to one another. Pray for one another that ye may be healed. The effective, fervent prayer of the righteous man availeth much. In the Amplify, it says, continue, heartfelt prayer of the just or the righteous man make tremendous power available.
Katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 Biblia inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa.
Okay, it's verse 16. Verse 16.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Amen.
Give me the verse 16.
Nipatie mstari wa 3.
It says, confess to one another, therefore, your faults, your sleep, your false steps, your offenses, your sin. Pray also for one another that you may be healed and restored to a spiritual tone of mind and heart. The earnest, heartfelt, continued prayer of a righteous man made tremendous power available, dynamic in its working.
Hiyo ni version ya Amplified. Amen.
Amen.
Yakobo 5 mstari wa 16.
Continued prayer.
Endeleeni katika maombi.
Continued prayer. You see, many believers, that is, unless they are in need
Endelea katika maombi. Wakristo wengi labda wakiwa katika mahitaji, kabla hawajaomba,
before they pray. Don't wait for you to be in need before you pray.
usingojee mpaka ukuwe na mahitaji ndio uombe.
You can't move God.
Huwezi kumgusa Mungu hivyo.
But always
Lakini siku zote uombe kwa Mungu, kwa sababu maombi ni mazungumzo pamoja na Mungu.
pray unto God. Because prayer is a communication with God. How many people are married here?
Watu wangapi hapa wameolewa ama wameoa?
How many people are married here? Married men, married women.
Watu wangapi hapo katika ndoa?
Amen.
Amen.
Can you stay with your wife or your husband in the house? Can you stay with your wife or husband
Unaweza kumwambia mke wako ama mume wako, na unaweza zungumza naye, mkae naye na mzungumzi.
that you don't talk? Or you need something. You need something before you talk to your husband and your wife.
Ama unahitaji kitu kwa mume wako ama mke wako kabla hujaongea naye.
Can that be possible?
Hiyo inawezekana kwamba unahitaji kwa kitu kwa mke wako ama kwa mke, na huzungumzi naye.
Can that be possible? Please, I'm talking to married couples.
Tafadhali naongea na wanandoa.
Please answer me. Can you stay with your husband or your wife in the house?
Tafadhali mnijibu.
Unless you need something before you talk to your husband or to your wife.
Kindly come up again.
Is that possible? I said, can you stay with your wife or your husband in the house? You don't talk. But when you need something before you talk to your husband or your wife, is that possible?
Anauliza kwamba je, waweza kukaa na mke wako ama na mume wako kwa nyumba na ukiwa unahitaji kitu kwamba unaweza kumuuliza? Inawezekana kama hamzungumzi?
Is that possible?
Inawezekana kama hakuna mazungumzo?
It's not possible.
Haiwezekani, sivyo?
Now, we have relationship with God.
Kwa hiyo tuko na mahusiano na Mungu.
God is our Father.
Mungu ni baba yetu.
And we have relationship with Him.
Kwa hiyo tuna ushirika na yeye.
Then how can you be with your father
Kwa hiyo unaweza kaje na baba yako
and you don't talk to your father?
na huwa uzungumzi na baba yako?
Assuming this is our father, because the father of this house, and therefore it's our father.
Tunafikiria labda kwa mfano tuseme huyu ni baba yangu kwa sababu ni baba wa hii nyumba. Kwa hivyo ni baba yetu.
You don't come to him.
Huji kwake,
If you don't come to greet him, even when he sees him, he just pass away.
hata umsalimii. Wewe ukimuona tu unapita unaenda.
You don't mind him.
Wewe uzungumzi naye.
But when you are in need, then you come.
Lakini ukiwa na hitaji sasa ndio unakuja kwake.
Bishop, please.
Unakuja kwake, askofu, tafadhali.
You just imagine.
Wewe tu fikiria.
I'll not give you the answer.
Sitakupatia jibu.
Amen.
Amen.
You see, that's how we behave with God.
Hivi ndio sisi hukua kwa Mungu, tunajiweka kwa Mungu.
We don't talk to God unless we are in need.
Hatuzungumzi na Mungu. Wakati tu, isipokuwa wakati tuko na mahitaji.
That's why we are not seeing the power of God.
Sorry.
That's why we are not seeing the power of God.
Ndio maana hatuoni nguvu za Mungu.
Cornelius prayed always.
Kornelio aliomba siku zote.
That's why he moved God.
Ndio maana alimgusa Mungu.
Now, Daniel prayed always.
Danieli aliomba siku zote.
So when his colleagues went to the king and made law that nobody should ask anything from any god except the king for 1 month, they know
Kwa hiyo wakati wafanyikazi wenzake walipoenda kwa mfalme na wakaweka sheria ya kwamba hakuna mtu afai kuuliza kitu yote kwa Mungu yoyote isipokuwa kwa mfalme kwa mwezi mmoja, sheria mwezi mmoja, Danieli
1 month, Daniel cannot obey the law because he prayed always.
hawezi kutii hiyo sheria kwa sababu yeye huomba siku zote.
If they say 1 year, they know that, oh, maybe 3 months or 6 months, then they will break.
Hata angesema mwaka mzima bado angeomba tena.
But they know that within 1 year, this man cannot obey the law.
Kwa hiyo walijua hata kwa mwaka mmoja hawezi kutii sheria, hata kwa wiki moja hawezi kutii hiyo sheria, lakini walimpima na mwezi mmoja.
Even they know, even 1 week, he cannot obey the law. But the intention make it 1 month. And the Bible says, when the law was passed,
Na Biblia inasema wakati sheria ilipitishwa,
and the law of Persia and Media cannot be altered, which it cannot be changed.
na hiyo sheria inasemekana haiwezi ikabadilishwa,
When he heard that the law had passed, the Bible said he went to his room
aliposikia sheria imepitishwa, Biblia inasema alienda kwa chumba chake,
in the third building, and he opened the windows.
akaenda juu katika nyumba, akafungua madirisha,
You said I shouldn't pray to my God?
akasema ati wamesema nisiombe kwa Mungu wangu,
Because Daniel prayed unto God always.
kwa sababu Danieli alimuomba Mungu siku zote.
God has given wisdom, knowledge, understanding, skills, ability to understand dreams and to interpret dreams, to solve difficult matters.
Kwa hiyo alikuwa na hekima, alikuwa maarifa na ufahamu, alikuwa na uwezo na kujua ndoto na kuzitafsiri, kusuluhisha mambo ambayo yangetaka
So that they know the The secret of Daniel was that because he always sought to God.
Kwa hivyo alikuwa anamuomba siku zote,
And the only way they can overcome Daniel is to stop Daniel for praying to his God.
na walijua njia ya kumshinda Danieli ni kumzuia asiombe kwa Mungu.
And Daniel said, here, forget it.
Na Danieli akasema, hapa sahau, nitaenda kuomba.
I'm going to pray. So he went to his room, opened the window, and the Bible, he prayed as he ought to pray 3 times in a day.
Kwa hiyo akaenda kwa chumba chake, akafungua dirisha na akaomba vile yeye huomba mara 3 kwa siku.
And the people saw him.
Na watu walimuona, wakaenda kwa mfalme, wakamwambia mfalme, tulikuwa tukikwambia huyu Danieli yeye hakuheshimu, tumekuambia siku zote, lakini juu unampenda hutaki kutusikiliza.
They went to the king and said, King, we have been telling you, this Daniel does not respect you. We have been telling always, but because you love him, you don't want to listen to us. Now have you seen?
Sasa umeona yeye hakutii.
He had disobeyed you. What is the punishment?
Kwa hiyo adhabu yake ni gani?
Is to be cast into the lion's den.
Kwa hiyo yeye ni atupo kwenye shimo la simba.
The king could not do anything because he had passed the law.
Mfalme hangefanya kitu chochote kwa sababu alipitisha hiyo sheria.
So Daniel was arrested, was put into the lion's den.
Kwa hiyo Danieli akashikwa, akawekwa kwenye tundu la simba.
By the power of prayer.
Lakini nguvu ya maombi, nguvu ya maombi,
Power of prayer. When he entered into the lion's den, God sent an angel there.
alipoingia kwenye ile shimo la simba, Mungu alituma malaika pale.
I learned in this country,
Sorry. Nimejifunza kwamba katika hii nchi kuna kabila ya kwamba simba wanaogopa hiyo kabila.
there's a tribe, lions fear them. Am I lying?
Nimesema uongo? Kuna kabila kwa hii nchi inaogopewa na simba.
I was told that when lions see them, they run away.
Simba ikiona hawa watu wa hiyo kabila, simba inatoroka.
Hallelujah.
Amen.
But Daniel, when was entered into the lion's den, the Bible said the righteous is a bold like a lion.
Lakini Danieli alipoingia kwenye shimo la simba, Biblia inasema wenye haki wao ni wajasiri kuliko simba, kama simba.
So when Daniel was coming, they didn't see a human being coming.
Kwa hiyo Danieli akishuka, hawakuona mwanadamu akishuka, waliona simba mwingine akishuka.
They saw another lion coming. And they said, you are welcome.
Akamwambia, karibu, umekaribishwa, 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 umekaribishwa.
You are welcome. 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 And then they have a good time
Kwa hiyo Danieli alikuwa na muda wote katika tundu la simba.
in the lion's den. The Bible said then early in the morning,
Biblia inasema asubuhi na mapema mfalme alikuja akasema, Danieli, alikuwa analia, Danieli, Danieli,
the king came and said, Daniel. Even was crying, Daniel, oh Daniel. He said, is your God whom you serve continually.
je, Mungu wako ambaye unayemtumikia, ambaye unamtumikia siku zote, Mungu wako unayemtumikia siku zote, hakusema tu Mungu wako ambaye unamtumikia wakati mwingine ama wakati mwingine ama kwa muda fulani.
Now, he used the word continually. He didn't say your God whom you serve occasionally or often or once a while, but I said continually.
Alisema Mungu wako unayemtumikia siku zote, je, ameweza kukukomboa?
Is he able to save you? And Daniel said, Oh King, live forever.
Na Danieli akasema, mfalme, ishi milele,
My God, whom I serve, sent his angel into the lion's den and shut their mouth.
Mungu wangu ninayemtumikia alituma malaika wake katika tundu la simba na akafunga vinywa vyao.
So they couldn't finish me. But we had a good time here.
Sorry.
They couldn't finish me.
Hawanguweza kummaliza.
But we had a good time here.
Nimekuwa na muda mzuri na wao.
And the king said, come up.
Na mfalme akasema, toka.
And say, where are his enemies?
Akasema mahadui wake Danieli wako wapi?
Let's see whether you two can pass the test.
Wacha tuone kama nyinyi mtapita huu mtihani.
If you can pass the test, like Daniel passed the test.
Kama Danieli amepita mtihani, basi nyinyi pia mtaupita.
But unfortunately, they couldn't pass the test.
Lakini jambo la kuhuzunisha, hawakuweza kupita mtihani.
The moment they were released into the lion's den, they did not even landed.
Wakati waliteremshwa katika tundu la simba, hata hawakufika chini.
And the lion started jumping, catching them
Simba waliwarukia wakiwakata kata vipande na wakawamaliza.
and finishing them. May God finish your enemies for you.
Mungu amalize maadui wako.
May God finish your enemies for you.
Mungu amalize maadui wako.
May God finish your enemies for you.
Mungu akumalizie maadui zako.
May God finish your enemies for you.
Mungu akumalizie maadui wako.
So prayer move God.
Maombi inamgusa Mungu.
Number 3, fasting.
Jambo la tatu, kufunga.
Fasting.
Kufunga.
Now some people will say fast.
Mtu aseme kufunga,
That you are inviting trouble now.
hapo ndio kuna shida.
When you say fast, then there's a trouble.
Hapo ninaposema mambo ya kufunga ndio shida inaingia.
Some people said the moment I started fasting,
Watu wanaposikia kufunga kunakuwa na matatizo.
by 9 o'clock, then my stomach started making some noise.
Sorry.
He said, when I start fasting, by 9 o'clock, my stomach
Nasema wakati ninapoanza kufunga, Kufika saa 3 asubuhi tumbo langu linaanza kupiga kelele wakati nafunga.
is making noise. Hey, fasting. So even the church declared 1 week fasting.
Kwa hiyo tunapotangaza maombi ya kufunga, wakati mwingine nafanya moja.
Some they can only do one. Even the one, when it says 6 to 6,
Hiyo siku ya kwanza anaanza saa 12 hadi saa 12 jioni.
they will do 6 to 12.
Anapofika saa 6 mchana wamemaliza mafungo yao.
They have finished their fasting. Some will not even do it at all.
Wengine huwa hawafanyi kufunga kabisa.
But let me tell you, fasting move God.
Lakini wacha nikuambie, kufunga huwa inamgusa Mungu.
Amen.
Amen.
Luke chapter 2,
Katika kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 36 38.
verse 36 to 38.
Luka sura ya 3.
Chapter 2, 36 to 38.
Luka sura ya 2, samahani.
Which was this? It was revealed unto him by the Holy Ghost that he should not see death until he have seen the Lord Jesus Christ.
Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo Bwana.
And he came by the Spirit into the temple. And when the parents are brought the child Jesus to do for him after the custom of the law.
Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho. Walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyo desturi ya sheria.
Please, let's go to 36.
Twende mstari wa 36.
Let's go to 36.
Twende mstari wa 36.
And there was one Anna, a prophetess, the daughter of Phanuel, by the tribe of Asher. She was a great age and had lived with her husband 7 years from her virginity. This woman married
Palikuwa na nabii mke jina lake Ann binti Fanueli wa kabila la Ashera, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya unawali wake, baada ya kuwa mjane kwa miaka 7
for 7 years. For 7 years, the husband died.
mume wake akafa.
And he said, the rest of my life,
Akasema kwa maisha yake yote
I'm going to use to fast
nitakutumia kwa kufunga na kuomba na maombi kwa Mungu.
and pray unto God. Now, he didn't say, I'm going to fast to ask something from God.
Sorry.
He didn't say, I'm going to fast. I'm not going to fast
Akasema sitafunga kuuliza Mungu kitu chochote, lakini nitafunga
to ask something from God. But I'm going to fast to pray for my nation, to pray for God,
ili niombe kwa ajili ya taifa langu, kumuombe tu Mungu,
for salvation. Because that time the children of Israel were under bondage of the Roman Empire.
kwa sababu Waisraeli walikuwa chini ya ukoloni wa Kirumi.
And they were praying for deliverance. They were praying for the Messiah.
Walikuwa wanaombea ukombozi wa Israeli na pia wakiombea kuja kwa Masihi.
Because if you read before, Simon also was praying to see the salvation of Israel.
Kwa sababu ukisoma hapo awali huwa walikuwa wanaomba kwa ajili ya ukombozi wa Israeli, na Mungu alikuwa amesema
And God said, he will not die until he has seen it.
na kwamba Mungu alimwambia hata kufa kabla hajaona huo ukombozi.
So by his prayer, God answered. And the day Christ was born, on the eighth day when he was brought to the temple, the Holy Spirit told him, go to the temple. And when he got there, he saw the child Jesus.
Na wakati alipokuwa hekaluni, wakati Yesu alipozaliwa akiletwa hekaluni, Roho Mtakatifu alimuongoza aende hekaluni. Alipokwenda pale akakutana na Yesu ameletwa.
So this tells me that the woman also was praying along the same line.
Na kwa sababu hiyo sasa huyu dada Anna alipokuwa akiomba, alikuwa ametoa maisha yake
She had dedicated her life praying not for her own,
kuomba, si kujiombea mwenyewe, lakini kwa ajili ya ukombozi wa Israeli.
but for the salvation of Israel. So on that day,
Kwa hiyo siku hiyo alipoenda hekaluni kama kawaida, akifunga na kuomba, alipata nafasi
when he went to the temple, as usual, fasting and praying, now she had opportunity to see the child Jesus.
kumuona Yesu Kristo.
After 7 years of marriage, she lived the rest of her life, and she was 85 years.
Baada ya miaka 7 ya maisha ya ndoa, aliishi maisha yake yote na alikuwa kona miaka 85.
You have nothing in this world was even desired to her.
Hakuna kitu katika ulimwengu alikuwa anatamani kuwa nacho.
Her desire was to see God's salvation.
Tamanio lake alikuwa anataka kuona wokovu wa Mungu.
And he entered there
Na akaingia pale
and he saw the child Jesus.
akamuona mtoto Yesu.
What a blessing.
Baraka iliyoje.
Hallelujah.
Amen.
Your fasting I'm not saying that when you are fasting, you see some people, they are only fast when they need something from God. And when they pray and the answer is not coming and say, let me enter into fasting. I'm not saying so. But you are fasting, seeking the face of God, seeking the hand of God, seeking the glory of God, that God's power should move even in this church, even in this country, or even in this community, to see mass salvation. You see, when you are fasting and praying on that cause, you see, you move the heart of God.
Sisemi kwamba ufunge na kuomba kwa sababu wakati umeomba kitu itendeki ndio sema wacha sasa niingie kwa mafungo ndo niombe. Hauombi kwa sababu unatafuta kitu kutoka kwa Mungu, lakini unaomba labda kwa ajili ya taifa ili ukombozi wa Mungu ukaweze kuonekana.
Amen.
Amen.
We can even see the book of Esther. When Esther told the children of Israel to fast for 3 days and 3 nights.
Na pia tunaweza ona katika kitabu cha Esther, wakati Esther aliambia wana wa Israeli wafunge kwa siku 3.
In Esther chapter 4, 16 to 17, and chapter 5, 1 to 3.
Katika kitabu cha Esther tunaweza enda hapo.
He fasted. And if the king has not called you within 1 month, and you go, then you are sentenced to death.
Kulingana na sheria za hiyo nchi ni kwamba kama mfalme hajakuita kwa mwezi mmoja alafu wewe uende pale bila kuitwa na yeye, basi wewe utauawa.
And the king have not called Esther,
Na mfalme hakuwa amemuita Esther
and she cannot go.
na akasema ataenda, na kwa huo mwezi mzima hakuwa ameenda, na akataka kuenda kuzungumza na mfalme.
And within 1 month, if he doesn't go and talk to the king, date have been set for the execution of the Jewish.
Aliingia kwa mfalme akamwambia kwamba kuna barua imeandikwa kwamba Waisraeli wote wakaweza kumalizwa.
The devil planned. Because before Haman was able to go to the king, he planned, he consulted, he looked into the spiritual realm and found out that this is the date we can execute our plan. So the enemy, look, before the enemy will strike, he had already planned and he know when it will what? Execute his plan. So that's why when you also go before God, by your fasting and your prayer, you can nullify every plan of the enemy.
Kwa sababu Esther alijua tarehe na siku ambayo Naamani alikuwa ameipanga na ameiweka, na kwamba Waisraeli wakaweze kumalizwa. Alipojua hivyo akapanga maombi na akajua ya kwamba ataenda mbele ya Naamani na kuweza kuwatetea Waisraeli. Basi unapojua, unapokaa katika maombi ya kufunga na kuomba, waweza kujua mpango wa shetani mapema na ukaweza kuuharibu kabla. Amen.
So when they fasted,
Kwa hiyo katika kufunga, walipokuwa wakifunga siku 3 na usiku 3,
3 days, 3 nights, Esther now went to the temple, went to the palace.
hapo ndipo Esther alienda kwa ikulu.
And king was seated in his throne.
Mfalme alikuwa ameketi kwa chumba chake na akamwona Esther akija.
The moment he saw Esther coming, instead of saying, who ordered you to be here?
Akasema, ni nani amekuamrisha uje hapa?
He stretched forth his rod, scepter,
Akamwonyesha
and said, Esther,
akamwonyesha
what do you want
kile kijiti chake.
for me to do for you?
Akamuuliza, ni nini ungetaka nikutendee?
Fasting change everything.
Kufunga kulibadilisha kila kitu.
Your fasting can move the hand of God.
Kufunga unaweza kugusa mkono wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
I read many times, many years ago,
Miaka mingi iliyopita,
that Derek Prince, the man of God,
mtu ambaye anaitwa Derek Prince alikuwa ni mtumishi wa Mungu.
was in this country,
Alikuwa katika nchi hii na aliomba na akafunga na akaomba.
and they prayed, they fasted, and they prayed. And there's going to be a coup d'etat in this country.
Sorry.
A coup d'etat in this country. A coup d'etat in this country.
Na akasema kwamba kutakuwa na mapinduzi katika hii nchi.
But when they fasted 40 days and prayed, they said in the vision, they saw red horses
Lakini wakati walipofunga siku 40 na wakaomba, katika maono alisema aliona farasi wekundu wakitoka kwa nchi wakienda kwa nchi nyingine.
leaving the country into another country. And this is how this country was saved many years ago from the hand of the enemy.
Hivyo ndivyo hii nchi iliokolewa miaka mingi iliyopita kutoka kwa mkono wa adui.
The same God is still the same today.
Mungu huyo huyo ni yeye hata leo, hajabadilika.
He has never changed. Your prayers can move the hand of God into this nation and will change everything in this nation.
Maombi yako waweza kumgusa na itabadilisha kila kitu katika hii nchi.
Your fasting can move the hand of God in this nation.
Kufunga kwako unaweza kugusa mkono wa Mungu katika hii nchi.
Hallelujah.
Amen.
Number 4, consecrated life.
Jambo la nne, kuishi
Consecrated life.
maisha ya kitaua ama kutengwa.
In Daniel chapter 1, verse 8, The Bible says Daniel and his friends decided not to eat the king's meat because they know that the king's meat have been offered into idols. And because they are offered unto idols, when they eat, they'll be contaminated. They'll be polluted. And for them to live clean, to live holy, to live righteous is to abstain from it.
Biblia inasema katika Danieli sura ya kwanza na mstari wa 8 ya kwamba Danieli na marafiki zake watatu wa Ibrania waliamua kwamba hawatajichafua, hawatajinajisi kwa kula chakula cha mfalme.
So they said, we will not defile ourselves.
Wakasema hatutajinajisi.
Let me tell the young ones in this church,
Wacha niseme katika kanisa hili, ufanye uamuzi kuishi maisha ya utaua, ya kujitenga kwa ajili ya Mungu.
determine to concentrate your life unto God. Don't be enticed
Usijichanganye
with this worldly life.
na mambo haya ya dunia.
Paul told Timothy, flee youthful lust.
Paulo alimwambia Timotheo, ukimbie tamaa za ujanani, kimbia tamaa za ujanani, jitolee maisha yako kwa ajili ya Bwana.
Run away from it. Dedicate your life unto the Lord. It will be easy. There will be up and downs.
Haitakuwa rahisi, kutakuwa juu na chini, lakini unapotoa maisha yako kwa Bwana,
But when you dedicate your life unto the Lord and say, I'm setting my life apart unto God,
unapojitenga kwa ajili ya Mungu,
that from my youth
kwamba ujana wako nitamtumikia Mungu, siku zako za usoni imehakikishwa, hautaweza kuvunjika moyo, hautavunjika moyo, wewe hautavunjika moyo.
I will serve the Lord, your future is guaranteed. You will never be disappointed. You will never be disappointed. You will never be disappointed. Daniel was never disappointed.
Danieli hakuwahi kuvunjika moyo.
Daniel was able to serve the only public officer who served in four governments and in three kingdoms.
Danieli aliweza kuhudumu katika serikali ambayo ni rejimu 4, na katika utawala miaka kadhaa, yani mara 4 katika utawala wa wafalme ambao walitawala miungo minne.
He served in public office. He worked with politicians.
Katika ofisi yake ya serikali,
Three kingdoms.
katika rejimu 4, katika nchi ya Ubabeli alimtumikia, na katika ufalme wa
Babylonian, Cyprus, and Persia, Media. And always he was in the top position.
na siku zote katika hizo rejimu 4 alikuwa katika nafasi ya juu.
Because the decision he took, I will not defile myself.
Alikuwa ameazimia hata jinajisi,
I will live a consecrated life.
nitaishi maisha ya kujitakasa, nitaishi maisha matakatifu, nitaishi maisha ya haki,
I will live holy life. I will live righteous life. I will not be defiled. I will not defile my body.
sitajinajisi.
And because he lived that life,
Kwa sababu aliishi maisha hayo,
he's always on the top.
alikuwa siku zote ako juu, siku zote ako juu.
Always on the top. And God was using him to advise kings.
Mungu alikuwa anamtumia kuweza kushauri wafalme.
So if you live consecrated life,
Kwa hiyo ukiishi maisha kujitakasa,
God will open many doors for you.
Mungu atakufungulia milango.
Hallelujah.
Amen.
There was a family
Kulikuwa na familia
in Jeremiah 35
katika Yeremia sura 35 mstari wa pili.
from verse 2. Their forefathers told them.
Sorry.
Their forefathers told them,
Wa baba zao waliwaambia wasiwahi kunywa pombe,
never take alcohol. Never live in built houses.
wasiishi katika nyumba, wasiishi kwa manyumba imejengwa, waishi katika hema.
Live in tents. He gave them instruction and they lived that consecrated life
Na wakaishi hayo maisha ya kujitakasa kwa miaka mingi.
for years. So God told Jeremiah one day, he said, go and call the son from this tribe and call the family.
Kwa hiyo Mungu akamwambia Yeremia, akasema ita watu kutoka kwa familia kuwaleta katika hii hema.
Bring them into the temple. Put wine before them.
Sorry.
Put wine before them.
Weka mmoja wao mbele yao.
Tell them they should drink.
Wakaweza kusoma hizo sheria za Mungu
A prophet had told you,
kama vile nabii alivyokuwa amekuambia, na uwapatie maagizo haya.
and I give this instruction. Won't you do it?
Sorry.
Won't you do it?
Utafanya ama hutafanya?
Won't you do it?
Utafanya.
But they told Jeremiah,
Lakini wakamwambia Yeremia,
we have signed an agreement. We have signed an agreement. We have signed an agreement.
tumeweka sahihi kwa
What our forefathers told us,
tangu baba yetu alipotuambia ya kwamba sisi hatunywi pombe.
we will not drink. Mm-mm.
Hapana.
Even though he's a prophet,
Hata kama yeye ni nabii, ambie nabii wako, na anapeana maagizo hayo.
genuine prophet, and he gave them instruction, they said no.
Wakasema hapana, Sisi tunaishi kulingana na viwango ambavyo tumewekewa.
We live by our standard. And God told Jeremiah, what this family have done,
Na Mungu akamwambia Yeremia, kile ambacho hii familia imefanya
I will always remember them
nitawakumbuka siku zote
and give somebody always in my place.
katika hili taifa, siku zote katika hili taifa.
You see, when you live consecrated life,
Ukiishi maisha kujitakasa,
he brings blessings unto you.
inasababisha uwepo wa Mungu uje kwako.
Live consecrated life.
Ishi maisha kujitakasa.
Number 5, faith.
Jambo la tano, imani.
You see, you have to live the life of faith.
Jinsi ya kuishi maisha ya imani.
In Mark chapter 5,
Katika kitabu cha Marko sura ya 5,
a woman who had an issue of blood
mwanamke ambaye alikuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu kwa miaka 12.
for 12 years. Bible says she has substance. She's a rich woman, but he saw all that he had to able to see if he can have cure for a disease.
Biblia inasema alikuwa na mali na fedha za kutosha, lakini alizimaliza zote akitafuta kama atapata matibabu.
But he did all.
Alifanya hayo yote, lakini hakuna chochote kilifanyika.
Nothing happened. So finally, she heard of Jesus.
Kwa hiyo mwishowe alisikia kuhusu Yesu.
And the Bible says she decided, I'll go to this man because for issue of blood is unclean.
Na Biblia inasema aliamua, nitaenda kwa huyu mtu kwa sababu hii shida ya damu haiponi.
So she can't go to Jesus.
Kwa hiyo akaenda kwa Yesu.
But she said, if I touch the hem of his garment, I shall be made whole.
Lakini alisema, kama nikigusa pindo la vazi lake nitakuwa mzima.
If I touch the hem of his garment, I shall be made whole.
Nikigusa pindo la vazi lake nitakuwa mzima.
And the Bible says she took that step.
Na Biblia inasema akachukua hiyo hatua.
And when you read the King James Version,
Na ukisoma katika version ya King James,
in the Greek, it said she repeated it.
na Biblia inasema hapo kwamba alirudia hayo maneno.
She repeated it. She repeated it. She repeated it.
Aliyarudia hayo maneno.
Until the time when you got to Jesus was
Wakati alipokuwa anamfikia Yesu mahali alipo na akagusa nguo zake, Biblia inasema
and it touched his garment. And the Bible said power, virtue came from Jesus and entered into her.
nguvu ilimtoka Yesu ikamuingia.
And immediately her blood ceased and she was made whole.
Na moja kwa moja ile damu ikasimama na akawa mzima.
You know, many believers, when we come to the house of the Lord, and even when you are sick,
Wakristo wengi tunapokuja kwa nyumba ya Bwana, hata wakati walikiwa wagonjwa, wanasema askofu, sisikii vizuri, nimeenda hospitali, daktari amesema hivi.
and say, Bishop, I'm not feeling well. I've been to the hospital. The doctor said this. And Bishop said, God made thee well.
Na kisha anasema sorry,
God made thee well. God made thee well. Or God healed you.
Mungu amekuponya
Because he didn't lay hand.
kwa sababu hakukuwekelea mkono, hatukushikana mkono, haukuanguka kwa sababu unafikiria hakuna nguvu yoyote imeingia kwako.
We didn't shake. We didn't fall. We don't think there's no power. Unless we shake.
Labda utetemeke ama uanguke.
Unless we fall. Amen.
Aha.
I'm here to tell you, if you want her to shake you, I can shake you.
Niko hapa kukuambia, kama unataka utetemeke, nataka tukutetemeshe, kama unataka kuanguka utaanguka.
If you want to fall, you will fall. Even I can pray.
Hata naweza omba, unaweza lala hapa chini kuanzia sasa mpaka kesho asubuhi, na nguvu zitakuwa ziko juu yako.
You can lie down here from this time, even to tomorrow morning. The power of God can be on you. But let me tell you, if there's no faith, nothing can happen to you.
Lakini wacha nikwambie, kama hakuna imani, hakuna kitu kitatendeka kwako.
Amen.
Amen.
Are you hearing me?
Unanisikiliza?
If there's no faith, nothing can happen to you.
Kama hakuna imani, hakuna kitu kitakutendekea.
I've seen people falling.
Nimeona watu wakianguka, wanaamuka, wanabaki vile vile.
They wake up, they are still the same. But the people who fall, they wake up, they are healed.
Kuna watu huanguka, wanaamuka, wameponywa.
It's your faith.
Ni kuhusu imani yako.
So when this woman tied the hem of Jesus, Jesus said, somebody have touched me.
Kwa hiyo huyu mwanamke alipogusa nguo ya Yesu, Yesu alisema kuna mtu
Somebody have touched me. And the disciples said, people are touching you.
watu wakasema kuna watu wanakugusa.
I said, no, this touch is a different touch.
Akasema hapana, huku kuguswa ni kuguswa tofauti.
Because a virtue have gone out of me.
Kuna nguvu zimenitoka.
And the woman came and said, it is me.
Na huyu mwanamke akaja akasema ni mimi.
And Jesus told her, woman, go.
Yesu akamwambia, mwanamke,
Your faith, your faith, your faith, your faith, your faith, your faith, your faith have made you whole.
imani yako, imani yako, imani yako, imani yako, imani yako, imani yako, imani yako imekufanya kuwa mzima.
Hallelujah.
Amen.
Your faith can move God.
Imani yako inaweza kumgusa Mungu.
Your faith can move God.
Imani yako yaweza kumgusa Mungu.
Your faith can move God.
Imani yako yaweza kumgusa Mungu.
If you believe.
Kama unaamini.
I quite remember one time, a man came to church.
Nakumbuka kuna wakati mmoja kuna mtu alikuja kanisani, alikuwa hawezi kula chakula kigumu,
He couldn't eat solid food. So we give him a time to come so that we pray for him.
na tukampatia muda akaja ili tumuombee.
He came to church on Sunday.
Alikuja kanisani Jumapili akasikiza neno.
He heard the word. And when he heard the word of God, after closing, he said, Pastor, I'm not coming for the prayer.
Aliposikiza neno la Mungu baada ya kufunga ibada, akasema mchungaji, siji kwa maombi.
I said, do you have somewhere to go?
Akamuuliza uko na mahali pa kwenda ili kwamba tupange siku nyingine.
So that I can reschedule. He said, I'm not coming today. I'm not coming tomorrow.
Akasema siji leo. Sorry.
We say, what? I'm not coming today. I'm not coming tomorrow.
Akasema siji leo, siji kesho.
Then we say, why? He said, I am healed.
Nikamuuliza kwa nini? Akasema nimepona.
I heard the word and I'm healed.
Nimesikiza neno na nimepona.
I heard the word. I am healed.
Nilisikiza neno, nimepona.
Hallelujah.
Amen.
So I'm not coming for that prayer.
Kwa hiyo siji kwa hiyo maombi, nimepona.
I am healed. I said, thanks be to God.
Tukasema asante kwa Mungu.
He cannot eat solid food. Because when he eats solid food,
Alikuwa hawezi kula chakula kigumu, kwa sababu akila chakula kigumu lazima apelekwe hospitali ili kufanyiwa operation.
he'll be rushed to the hospital for operation. So the food he eats like a baby food.
Kwa hiyo alikuwa anakula chakula kama cha mtoto mdogo.
But that afternoon after church, when he got home, he told the wife, cook me a solid food.
Lakini hiyo siku adhuhuri baada ya kusikiza neno, alipofika nyumbani aliambia mke wake, nipikie chakula kigumu.
He ate it, nothing happened.
Akala na hakuna kitu ilifanyika.
Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, he ate solid food, nothing happened. He came back to church on Sunday and said, I am healed.
Kuanzia Jumapili hiyo mpaka hiyo Jumapili nyingine alikula chakula kigumu na hakuwa na shida yoyote.
You see, his faith.
Akaja akasema amepona.
His faith. Hallelujah.
Imani yake.
Amen.
Amen.
Your faith can make you whole.
Imani yako inaweza kuwa mzima.
Your faith can deliver you.
Imani yako inaweza kukukomboa.
Your faith can heal you.
Imani yako yaweza kukuponya.
And the last one,
Na inayofuatia ingine,
giving.
sorry, kutoa.
Giving. Amen.
Amen.
But let me correct this notion.
Wacha nikaweze kurekebisha.
Now, we are made to believe that when we give, we get blessed.
Tumefanya kuamini wakati tunapotoa tunapata baraka, si ndivyo?
Is that not it? Is that not it?
Tunaamini hivyo.
I'm here to tell you that I totally disagree.
Niko hapa kukuambia siamini hilo kabisa.
Why?
Kwa nini?
You know, we pastors can be accused
Wakati mwingine si wachungaji tunashutumiwa
of defrauding our members and taking their money because
ya kwamba tunashtakiwa kwamba tunachukua pesa za watu.
people come to church, they still give, they tithe, and so they are still poor.
Watu wanakuja kanisani wanatoa fungu la 10, sorry,
And so they are poor.
na wanasema pia maskini,
But they see the pastor riding in a nice car, living in a nice house.
lakini wakiona mchungaji akipeleka gari ama mchungaji akiishi kwa nyumba mzuri,
Let me tell you,
acha niwaambie,
we don't defraud you.
hatuwalaghai.
If there are people who are defrauding, that is their own business.
Kama kuna watu wanawalaghai, hiyo ni biashara yao.
Amen.
Amen.
But we will tell you the truth
Lakini tutasema ukweli na tutakuambia vile ilivyo.
and tell you as it is. That's why I said that it is not your giving that will make you blessed.
Na ndio maana nasema si kutoa inakufanya ubarikiwe.
I've been a church member
Nimekuwa mshirika wa kanisa
and I've heard it, give, you'll be blessed.
na nimekuwa nikisikia peana utabarikiwa, peana utabarikiwa.
And I come from a poor home. So I was so excited.
Sorry.
I'm so excited.
Na naenda nyumbani kama nimesisimka.
I want to give so that I get blessed. I want to give and get blessed.
Kwa hiyo nasisimuka, natoa nikiwa na msisimko.
And the more I give, the more I become poor. The more I give, the more I become poor.
Na zaidi ninapotoa zaidi naendelea kuwa maskini.
And I say, what is happening?
Na nikasema nini inaendelea?
But the Lord made me to understand.
Lakini Bwana
It is not my giving,
si kwa kutoa,
but I am blessed
lakini nimebarikiwa, si ati kwa sababu natoa.
to give. I am blessed to give.
Nimebarikiwa ili nipeane. Nimebarikiwa ndiposa nipeane.
Hallelujah.
Amen.
And because I am blessed to give,
Kwa sababu nimebarikiwa kupeana, zaidi ninapopeana zaidi napokea.
the more I give, the more I receive. The more I give, the more I receive.
Zaidi ninapopeana zaidi napokea.
Because you cannot be
Kwa sababu huwezi kufanyika kitu ambacho tayari umeshafanyika.
what already are. I think I'm the only foreigner here. Is there any foreigner apart from me?
Sorry. Kuna mtu yote ambaye anatoka nje ya nchi
Is there any foreigner apart from me?
apart from yeye?
I'm a Ghanaian.
Yeye anatoka nchi ya Ghana.
Who is not a Kenyan here?
Nani ambaye ndani si Mkenya?
So all are Kenyans here.
Sisi sote ni Wakenya.
So if I come and tell you, I'm going to teach you 7 ways to be a Kenyan,
Kwa hiyo nikija nikuambie, naenda kukufundisha njia 7 za kufanyika Mkenya.
does it make sense to you?
Hiyo inafaa, inaeleweka, ni kitu ambacho kinaeleweka.
Does it make sense to you?
Hiyo ni kitu iko na maana yoyote kweli?
Amen.
Amen.
So if I said, I'm going to teach you how to get blessed as a child of God, it doesn't make sense.
Kwa hiyo nikisema na wafundisha jinsi ya kubarikiwa kama mwana wa Mungu, hiyo ina maana yote?
Because you are already blessed.
Kwa sababu tayari umebarikiwa.
You are already blessed.
Wewe ushabarikiwa.
Amen.
Amen.
Say, I am blessed.
Sema nimebarikiwa.
I am blessed.
Nimebarikiwa.
I am blessed.
I am blessed.
Let's go to Acts chapter 20, verse 35.
Sorry.
Acts chapter 20, verse 35.
Matendo ya Mitume 20 mstari wa 35
It said,
inasema, mstari wa 35,
35. Yeah. I've shown you all things, that how so laboring you ought to support the weak, and to remember the words of the Lord Jesus, how he said, it is more what? It is more what?
to give than to receive.
To do what? No, to receive than to give. No, to receive than to give. Is that not it? Oh, are you sure? Maybe I'm not saying it well. It is more what?
Blessed.
To do what?
To give, to receive.
Than what?
Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
So when you give, you are blessed. So you are blessed to give. Amen.
Amen.
Your giving now increase
Kutoa kwako inaongezeka, inaongeza kutoa kwako.
your giving. 2 Corinthians
Wakorintho wa pili
chapter 9, verses 7, let's say to 9 or to 10.
sura ya 9 mstari wa 7 kuenda kuanzia hadi mstari wa 10.
Or we are together.
Tunaweza kusoma pamoja. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 7.
He said what? Let's all be together. Every man according as he has purposed in his heart, so let him do what?
So let him give. Let him give.
Not what?
Not grudgingly.
So we don't force you to give.
Necessity.
Are you hearing me?
Kwa hiyo hatuwalazimishi kutoa, unasikia?
Are you hearing me? If you give for your own benefit.
Ukitoa ni kwa faida yako mwenyewe.
If you don't give, that is up to you.
Kama hupeani, hiyo ni juu yako.
Because as man has purpose in his heart, let him do what?
Kwa sababu kama vile mtu amekusudia moyoni mwako, wacha akaweze kutoa.
Because your giving must come from your heart.
Kwa sababu kutoa kwako lazima kutoke moyoni, kwa kupenda mwenyewe.
Must be free will, must be voluntary, must be worship, must be service to God.
Kwa kupenda mwenyewe, kama ibada, kama huduma kwa Mungu.
And let me tell you, the reason why God blessed us his servants, we obeyed his voice.
Na wacha nikuambie sababu kwa nini Mungu alitubariki sisi watumishi wake. Tumeitii sauti yake.
We are dedicated our time.
Tumetoa muda wetu.
We can work
Tunaweza kufanya kazi
by position to get a big pay.
kwa kufanya kazi katika tupate mishahara.
But we said, for the sake of the gospel,
Lakini tukasema kwa ajili ya Injili tunamtii Bwana.
we obey the Lord. That alone is a blessing.
Hiyo peke yake ni baraka.
Amen.
Amen.
And because of that, God is blessing us.
Na kwa sababu hiyo Mungu anatubariki.
Are you hearing me?
Unanisikiliza?
Are you hearing me?
Unanisikiliza?
God is blessing. And God can bless us and bless us and bless us.
Mungu anaweza kutubariki na kutubariki tena na tena.
I've been to so many places, I've been to so many churches. Even sometimes the pastors lament and I stood and I smile.
Nimekuwa kwa makanisa mingi, nimekuwa mahali pengine, hata pengine mchungaji analia, mimi namwangalia na nacheka, natabasamu.
Why am I smiling? Because I'm blessed.
Kwa sababu nimebarikiwa.
Amen.
Amen.
I am blessed. So also you are blessed.
Nimebarikiwa. Wewe pia umebarikiwa.
Now let's continue. Not of necessity. For God, Lord, God does what? God loves what?
Achia full give.
God loves what?
Achia full give.
You see, so when you come to give, you must be full of joy.
Kwa hiyo wakati wa kuja kutoa lazima utoe kwa furaha.
You see, you must count yourself blessed that I'm going to give to support the work of God.
Kwa sababu unajihesabu ukiwa umebarikiwa. Na kwamba naenda kupeana,
You must count yourself blessed that I'm going to give to bless the servant of God.
kusimama na kazi ya Mungu. Natoa kubariki kazi ya Mungu.
Count yourself blessed. Verse 8.
Jihesabu ukiwa umebarikiwa.
Verse 8. Please help.
Mstari wa 8.
And God is able to do what? Make what? Some grace. Some grace. Is it some grace? All grace. All grace.
Abounds towards you, that ye always having all sufficiency in all things may abound to every good word.
Good work.
Verse 9.
Mstari wa 9,
As it is written, he has spread abroad, he has given to the poor, his righteous remain forever. Verse 10.
mstari wa 10.
He that ministers seed to the sower. So God give you a seed
Kwa hiyo Mungu anakupa mbegu ili upande.
to sow. Now, when he give you a seed to sow, will you harvest?
Anapokupatia mbegu ili upande, utapata mavuno, utapata mavuno, utapata mavuno.
Will you harvest? Will you harvest? So God give you a seed, and not just a seed, he give you bread.
Kwa hiyo Mungu anakupatia mbegu, na si mbegu tu, pia anakupa mkate.
But you know the situation. Many of us, when we are given a seed
Wengi wetu tunapopewa mbegu na mkate tunakula zote.
and a bread, we eat both. Every money you have, there's a seed.
Kila pesa unayopata iko na mbegu ndani.
If you buy tomatoes, it's not a seed inside.
Ukinunua tomato iko na mbegu ndani, si ndio?
If you buy a banana, it's not a seed inside.
Ukinunua ndizi huwa kuna mbegu ndani.
If you buy orange, it's not a seed inside.
Ukinunua machungwa pia iko na mbegu ndani.
If you buy mango, it's not seed inside.
Ukinunua maembe iko na mbegu ndani.
If you buy watermelon, it's not seed inside.
Ukinunua tikiti maji iko na mbegu.
So every money you have, there's a seed inside the money.
Kwa hiyo kila pesa ulio nayo iko na mbegu ndani. Ndani ya hiyo pesa kuna mbegu.
So you take the seed and you sow.
Kwa hiyo unatoa mbegu na unaipanda.
Now I say, he that ministers seed to the sower, both minister bread to your food and multiplied.
Nasema yeye apeanaye mbegu kwa mpanzi, yeye pia hupatia mkate kwa chakula, na yeye huiongeza.
So when you sow your seed, God multiplies.
Kwa hiyo ukipanda mbegu yako, Mungu anaiongeza.
If you don't sow it, God will not multiply it.
Kama hutaipanda, Mungu hataiongeza.
So if you want to see multiplication of your finances, what do you do?
Kama unataka kuona kuongezeka kwa fedha zako, unafanya nini?
You sow the seed. You sow the seed.
Unapanda mbegu.
And the more you are sowing, the more it's multiplying.
Panda mbegu. Na zaidi unapopanda, hivyo ndivyo unavyoongezeka.
The more you see, the more it's multiplying. And say, increase the fruit of your righteousness.
Unapopanda zaidi, na pia inaongezea matunda yako ya haki.
Amen.
Amen.
So your giving opens more financial doors for you.
Kwa hiyo kutoa kwako ina lango ya kifedha zaidi.
Hallelujah.
Amen.
We are not here to take your money.
Hatuko hapa kuchukua pesa zako.
We are not here to deflower you.
Hatuko
I will tell you what you do that you can have more.
hapa kukuibia. Lakini tunataka kuambia unapopanda unaweza kuvuna zaidi.
I give. I sow.
Huwa anatoa.
Malachi chapter 3, verses 9 to 10.
Katika kitabu cha Malaki 3 mstari wa 9 hadi wa 10, Biblia inasemaje?
What did he say?
Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10.
Ye are cursed with a curse, for ye have robbed me, even this whole nation. I say, bring your tithe into my storehouse, that there may be meat in my store, in my house. And prove me now, herewith, says the Lord of hosts, if I will not open the windows of heaven and pour you out a blessing, there shall be not enough room to receive it.
Malaki sura ya 3 mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwai mwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
When you bring it, he said what? He said, I will open. He didn't say I will open a window. He said windows of heaven.
Anasema kwamba madirisha.
So there are many windows.
Kwa hiyo kuna madirisha mengi, vile tu tulivyo hapa na madirisha mengi.
Just like we have windows here. Amen.
Amen.
One will be open to you.
Moja imefunguliwa kwa ajili yako.
So you are not taking fresh air.
Kwa hivyo sasa tunapata hewa safi,
But when you now bring it,
lakini usipoileta,
more windows.
kwa hiyo kuwe na madirisha mingi itakuwa kwa ajili yako.
So the more you are bringing, the more you are giving, the more you are sowing, more you are receiving.
Kwa hiyo zaidi unapoleta, zaidi unapotoa, zaidi unapopanda, utakuwa unapokea zaidi.
And receive more and more and more and more.
Na katika kutoa moa zaidi na zaidi na zaidi.
So you are blessed to give.
Kwa hiyo umebarikiwa kutoa, na kutoa kwako inaongezeka.
And your giving multiplies. Hallelujah.
Amen.
And I can guarantee you, from today, I'm encouraging you, because your giving will touch the heart of God, and God will multiply.
Na naweza kukuhakikishia kuanzia leo na kutia moyo, Kupitia kutoa kwako unamgusa moyo wa Mungu na Mungu ataongezea utia utele katika maisha yako.
You will see more abundance in your life. God bless you.
Awabariki.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. What was the topic? How to touch God. Number one was what? Praise and worship. Number two was what? Prayers. Number three was what? Cutting. Okay. And number four was what? Consecration. Number five was what? Faith. Listen, my dear brothers and sisters, faith will germinate when we value, revere, and obey God. So the aspect of giving should not be a problem to you and to me. It is blessed to receive than to give. Yeah, that's what we normally do with our action, because we want to give now, we want to give now. And I want to thank you, Bishop, because you are right on time as you are winding up. We want to give unto the Lord. It is blessed to do what? To give than to receive. Hiyo makofi ni pesa nane. Tunasema ni heri kufanya nini? Ni heri kupokea kuliko kutoa. Ni heri kufanya nini? Kutoa kuliko kupokea. Kwa sababu unabarikiwa, unatoa. Mungu amekufanya umekuwa mfereji ambapo wewe atapitisha pesa zake kwako. Kwa hivyo tunashukuru sana. Thank you, Bishop. May the Lord richly bless you. As you go back to Ghana, please send our beloved regards to them. Tell them we love them so dearly, and I believe the Lord will enable us to meet yet again. Askofu ana kitabu ambacho aliandika. Kitabu hicho kiko pale nyuma. Na hii ni Is There Not a Cause? Is There Not a Cause? Kitabu hiki ni kizuri, hebu kisome kabisa ukielewe. Na kwa wale ambao wanajua, hii ni wakati wa Daudi alikuwa anaenda kupigana na Goliathi. Daudi yuko hapa chini, Goliathi ndio huyo mkubwa. Kwa hivyo tunasema tafadhali, hebu tufanye bidii, ni 600 na mpendwa huyu atapata hizo pesa akienda nyumbani. Mungu wetu awabariki. Hebu tuanze kutoa na itakuwa ni ya baraka. Mchungaji njoo. Tutaanza na wale ambao wanatoa.